Kutokea visiwani Zanzibar, hizi ni ripoti za Wasafi Media. Mimi ni Rashid Ali. Moja kwa moja hapa nipo katika eneo la Mkunazini, ni katikati ya mji wa Zanzibar. Na kama utakuwa unatembelea mitandao ya kijamii, hivi karibuni kumeibuka video ikimwonyesha moja kati ya askari wa kikosi cha usalama barabarani hapa visiwani Zanzibar akiongoza msafara wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kuongoza msafara kwa aina ile imekuwa ni gumzo mitandaoni na wengine wakionyeshwa kuvutiwa juu ya weledi na umahiri wa askari huyo ambaye ameuonyesha wakati akiongoza msafara huo. Sasa Wasafi Media tuko hapa na tunazungumza naye kufahamu mengi kuhusiana na kazi yake hii na namna ambavyo ameamua kujiunga na jeshi la polisi.
Okay, jina langu kwa majina naitwa H2133, ni koplo wa jeshi la polisi ambaye jina langu naitwa Nasri Koja Mohamed. Wazifa wangu ni koplo ambaye ni askari wa usalama barabarani nikitokea katika kituo cha polisi Malindi kilichopo wilaya Mjini katika mkoa wa Mjini Magharibi ndani ya Zanzibar.
Turudishe nyuma safari yako ya kujiunga na jeshi la polisi. Kitu gani hasa kimeweza kukuvutia kujiunga na jeshi?
Okay. Jeshi la polisi nilijiunga mnamo mwaka 2012 kutokea chuo cha polisi Moshi. Mnamo 2012 niliweza kujiunga na jeshi la polisi mwezi wa 10. Ilipofika mwezi wa 6 ndipo nikapata ajira rasmi na kuchaguliwa kujiunga na jeshi la polisi katika mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar. Hapa ndipo nilipoanzia kazi yangu ya awali mnamo 2013 baada ya kutoka katika mafunzo yangu ya awali pale chuo cha polisi Moshi, na mpaka muda huu nipo katika mkoa huu wa Mjini Magharibi.
Tumekuwa tumeshuhudia video yako imesambaa sana kupitia mitandao ya kijamii ikikuonyesha namna ambavyo umekuwa ukiuongoza msafara wa Mheshimiwa Rais. Ile ilikuwa ni nini hasa? Ni taratibu za namna ambavyo unatakiwa muongoze msafara ama ni kitu gani hasa kimefanya uongoze msafara kwa namna ile?
Okay, ni kweli kuna video ambayo ilitrendi almost siku karibia 5 ama wiki iliyopita, kinaonyesha mimi nikishiriki katika harakati ama katika kazi yangu majukumu ya kuongoza msafara wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ni kweli video ilinihusu mimi nikiwa kama askari katika siku hiyo, ambapo ilikuwa ni katika majukumu yangu ya kazi, lakini ni utaratibu kuongoza msafara kwa njia ya weledi, ukakamavu na ushupavu. Ni lazima, kwa sababu misafara ni ishu za VIP, ni viongozi wa nchi, ni lazima tuzuie magari, tuangalie usalama wa njia, barabara ambayo anatumia Mheshimiwa Rais. Kwa lazima tuzuie wanatembea kwa miguu, wanatembea kwa vyombo vya usafiri, aidha gari ama baskeli ama pikipiki, na ndipo kumruhusu Mheshimiwa Rais ama viongozi wengine wa nchi wakubwa waweze kupita kwa usalama, na ndio kazi zetu na ndio wajibu wetu wa kila siku.
Kwa namna ambavyo umetumia kumuongoza Mheshimiwa Rais ilikuwa ni namna kipekee, jambo ambalo pengine halikuweza kuzoeleka kutokea katika misafara mbalimbali. Hii ni kawaida ama siku ile ilikuwaje?
Ni kawaida kwa sababu kilichoonekana pale ni ushupavu, ni ushupavu na umahiri na ukakamavu, na ndio misingi ya kazi kwamba lazima askari uwe mshupavu, uwe mshupavu, uwe mahiri katika kazi zako. Na hata unapokuwa mshupavu na unapoonyesha umahiri, basi hata mtu ambaye anaiona kazi yako itamvutia na kupenda. Vinginevyo utakapokuwa legelege, sidhani kama kuna mtu ambaye atakayependa kazi ambayo unaifanya. Na ukizingatia kwamba ni Mheshimiwa Rais, ni Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa anawasili kwa wakati ule akielekea katika ofisi zake Ikulu. Sasa ushupavu ulioonyesha pale ni namna ya kusimamisha wale watumiaji wengine wa njia ambao kama mlikuwa mkiwaona ni wenye vyombo vya usafiri, magari mengine ya binafsi na magari ya abiria na pikipiki na abiria ambao walikuwa wanatembea kwa miguu. Ni ushupavu na umahiri ambao ulikuwa nikionyesha. Ni kawaida, ni kila siku askari mambo yale tunafanya, lakini tuseme ni kwa bahati tu iliweza kunikuta siku ile ikawa ni mimi, lakini ni jambo ambalo kila siku hufanyika. Ushupavu ni askari wote, hususan wa barabarani, umahiri, ukakamavu ni jambo ambalo lipo ndani yetu, ni kila siku ambalo jambo tunalifanya katika kufanya kazi zetu za usalama barabarani.
Kufuatia kutrendi kwa video ile mitandaoni, bila shaka watu wengi wameweza kuiona. Salamu zipi hasa umepokea kwa watu labda watu wa karibu, viongozi wako, nini hasa kimetokea baada ya video ile kutrend?
Okay. Kazi yetu sisi ya polisi tunahudumia wananchi, ni ulinzi wa raia na mali zao.
Hususan kwa sisi usalama barabarani, tunajaribu kulinda usalama wa raia na mali zao kwa nyanja ambayo ni barabarani. Sasa kwa video ile, kwa kuwa ilitokea barabarani, jamii ilipokea vizuri. Nashukuru jamii ilipokea vizuri kwa sababu hakuna ubaya. Alafu ukiangalia ni rais mpendwa ambaye kwa wakati ule alikuwa akipita akielekea katika majukumu ya kuwatumikia wananchi. Raia walipokea vizuri wakapenda, na wengi, sifa nyingi kama ukiangalia kwenye mitandao zimetiririka, wakaonyesha kwamba kumsifu mimi, kulisifu jeshi, kuisifu nchi, na vile vile wengine wakamsifu Mheshimiwa Rais wetu Hussein Ali Mwinyi Dokta.
Watu wengi wamekuwa wakizibeza kazi zao, hasa wanapokuwa katika ajira hizi za polisi, hufanya kazi kimazoea. Unaambia nini? Kauli yako ni ipi kwa watumishi au watendaji au maafisa ambao wapo katika jeshi, wanalitumikia jeshi lakini wanafanya kazi bila kuipenda?
Okay, niseme tu kwa mtu yoyote ambaye labda yupo kwenye ajira ama labda yupo kwenye jeshi la polisi ambaye anafanya kazi hii ya polisi lakini anaibeza kazi yake au hajakuwa dhati kuipenda kazi yake, tuseme huyo bado atakuwa tunamwacha nyuma kwa kasi tuliokuwa nayo sasa hivi. Kasi ya mama, kasi ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar ni ile ile, kwamba lazima kwanza pale ulipo katika nyanja ama nafasi uliokuwa nayo, kwanza uipende ile kazi ambayo ama mamlaka ambayo umepewa, umekasimiwa na mheshimiwa, kwa sababu kazi ya usalama barabarani hii ni kazi ya ulinzi wa raia na mali zao. Ukiangalia kwamba hili ni jeshi, jeshi lina mfumo, lina taratibu, lina kanuni. Jeshi, kanuni ama mfumo unaotumia ni mfumo ambao umetengenezwa ama umesukwa na nchi, na nchi taratibu ama mfumo ni mwongozo ambao umetoka kwa Mheshimiwa Rais. Sasa utakapokuwa kazi yako ipendi, unaibeza ama unaikashifu, sidhani kama utakuwa unakwenda na matakwa ya Mheshimiwa Rais, sidhani kama utakuwa unakwenda na matakwa ya mwajiri wako, sidhani kama utakuwa unakwenda na matakwa ya kazi yako. Kwa hiyo itakuwa unakwenda kinyume. Ninachowanasihi ama ninachowavutia, ninachowaambia ni kwamba penda kazi yako, kazi yako ikupende. Penda kazi yako, hata unaohudumia pia vile vile watakupenda. Jitahidi kujivutia kufanya yale mazuri ambayo yanapendeza. Kasoro kasoro ndogo ndogo hazikosekani. Binadamu ni wana madhaifu yao, lakini tujikite haswa katika mia mia mazuri 100, basi fanya angalau 80 ama 90, yale 10 ya kibinadamu ya kuponyoke, hiyo itakuwa ni busara na hikma ndani yake.
Nikushukuru sana, asante sana.
Nashukuru sana.
Ni askari wa kikosi cha usalama barabarani kama ambavyo amejitambulisha ni Koplo Nasir Koja, ambaye tumefanya mazungumzo kujua juu ya umahiri wake wa kazi, na hii inakuja kufuatia video ambayo imekuwa ikitrend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha namna ambavyo amekuwa akiongoza msafara wa Mheshimiwa Rais kwa mbwembwe, umahiri na kuonyesha kuipenda kazi yake. Basi bila shaka mengi ambayo tumeweza kuyafahamu kwa ufupi sana, na mimi nilokusogezea exclusive, mimi ni Rashid Ali Wasafi News Zanzibar.